Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal jududa mala'a al-wujudi bi wujudihi 'adla حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa tunazungumza na online hizi, lakini wallahi yoyote yule ambaye atatoa masikio juu ya haya nitakayoyasema atapata faida ya kuja huku leo, na ataona yote yaliyomleta, faida aliyoipata ni hii, kwa sababu faida hii tajmaa laka duniyaka, itakutengenezea dunia yako, lakini si dunia pekee, na akhera pia. Na hakuna mtu ambaye hataki kutengenezewa mambo yake. Kitabu Riyadhu Salihina, kitabu salatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, babu fadlu salati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa an Abdullah ibn Umar ibn al-As radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashra, rawahu Muslim. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala awla an-nasi bi yawm al-qiyamah aktharuhum alayya salatan, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Aus bin Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'ah faakthiru alayya min salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Wa qalu ya Rasulullah wa kayfa tu'radu salatuna alayka wa qad armat? Qala yaqulu balid. Qala inna Allaha azza wa jalla harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Haya, imetosha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ananeemesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Tukimuomba Allah atuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale ambao amewaneemesha juu yao.
Basi hakika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafsi ya Qur'ani ananeemesha Mtume. Kuneemesha kwa Mwenyezi Mungu ni masdar na kwa Mtume ni madhhar. Allah mwenyewe ndo kajalia Mtume ananeemesha. Katika Suratu Ahzab Mwenyezi Mungu anasema, wa taqula lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsika alayka zawjaka wattaqillah. Ulivyomwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu alimneemesha, wa an'amta alayhi, na wewe Muhammad ukamneemesha, ukamwambia amsika alayka zawjaka wattaqillah, asimuache mke wake amuogope Mwenyezi Mungu. Hii inatosheleza, kumbe Mtume ananeemesha. Na mimi nitakuambia Mtume ananeemesha akiwa hai na hata akiwa amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitaje sifa zake chache, alafu nieleze idadi ya sala za Mtume na fadhila zake, na tutoe ushahidi watu ambao wametoka kimaisha, kimajanga kupitia sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na niwakumbushe tu Waislamu kwamba sisi tuna rasilimali zetu, isipokuwa Waswahili wanasema asokuwa na bahati habahatiki. Hata nyumati zilizopita zilienjoy na zilineemeka kwa jina tu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumati kadha walikuwa wakihitaji ushindi, basi walikuwa wakilitumia japo jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume acha alivyo, acha sala zake, hata lile jina lake, hata lile jina lake, kama utampa mtoto wako jina la Mtume kwa kukusudia mahaba kwake, basi kwa kitendo hicho tu tambua jina la Mtume lina baraka na jina la Mtume litakuingiza peponi. Jina la Mtume. Iko hadithi Imamu Nasai anasema ni sahihi. Mtume ashawahi kusema, man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbi li au tabarruka li fahuwa mauluduhu fil janna. Hii ni hadithi ya Mtume iko. Atakayepata mtoto kisha lile jina lake akampa Muhammad. Na mimi nimeweka azma hiyo inshallah. Lifiliwa na mtoto kabla hajazaliwa, lilimpa jina lake Muhammad. Sasa Mtume asema atakayepata mtoto fasammahu Muhammad, akamuita Muhammad lihubbi li, kwa sababu mimi ananipenda sana, au tabarruka li, au anatafuta baraka kupitia jina langu. Yani ukisikia baraka, ukisikia barakatan, huwa jundun min junudillah, basi baraka ni askari miongoni mwa askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha hallat alayka barakatan fi malika, Mwenyezi Mungu akikuletea baraka katika mali yako, ndo unakuwa una mali lakini huna pressure. Mwenyezi Mungu akikupa baraka kwa mke na watoto, kwani watoto fikiri hatuna, wake hatuna, tunao, lakini kilichokosekana ni baraka. Yani mke akikosa baraka, hata kumtambulisha mbele za wenzio unaona aibu, make hamfanani mambo yenu. We ni mtu wa dini, mke hapendi dini. Hata wakija maustadhi nyumbani, hodi hodi Sheikh, unamwambia mke wako baki huko huko, ole wako utoke huko huko, subiri huko huko, kwa sababu anaweza wakaja mashekhe akatoa chuchu lake ananyonyesha watoto mbele yao namna kama hii. Na hata ukiongozana naye mwambia wewe tangulia, mimi nakuja. Hutaki watu wajue huyu ni mkeo. Hata mtoto pia watu ndo wajue huyu ni mwanangu, nitaaibika. Kwa hiyo wewe umepata mtoto lakini umekosa baraka. Kwa hiyo jina la Mtume Muhammad, ukitaka baraka utapata, Sawa eh? Na akasema sasa, atakayempa mtoto jina lake Muhammad kwa kunipenda au kwa kutafuta baraka, fahuwa mauluduhu fil janna, basi mimi na yeye kesho au yeye na mtoto wake kesho wataingia peponi. Lakini isiwe huyu mtoto umempa jina Muhammad kwa sababu yake anaitwa Muhammad, jina la ukoo, na likikosa baraka kwamba hujaita kwa sababu ya mtume, ni ukoo tu, ndo unakuta linakatwa Mudi, Madi, Medi, haliitwi Muhammad. Watu wangelijua daraja ya mtume ilivyo, wasingelichezea jina la mtume kwa kuimba Ahmada Kalewa, wangejua thamani yake. Sasa twendeni kidogo kidogo, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ananeemesha. Mtume sallallahu alaihi wasallama jina lake lina baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallama alienda nchi ya Madina. Wakati anatoka Maka kwenda Madina, wanasema aliingia saatu dhuha. Hakuingia usiku, ilikuwa mchana. Lakini kuingia kwake Madina, ule mwanga wa jua watu wa Madina ulitoweka kwao, wakaiona nuru ya Mtume Muhammad, na wenyewe wakasema tala albadru alaina min thaniyatil wada wajaba shukru alaina ma da lillahi da. Tala albadru alaina, mwezi umechomoza juu yetu. Yani wao hakuona mwangaza wa jua, waliona nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume ni zaidi ya huo mwezi, na ni hinama wasafa Allahu alqamar, manake mtume yeye amechukua sifa ya jua na amechukua sifa ya mwezi. Sawa eh? Kipindi Mwenyezi Mungu ana usifu mwezi alisema wa qamaran munira, lakini kipindi analisifu jua waja'alna sirajan wahaja, hinama wasafa habibihi Muhammad. Lakini alipoanza kumsifu Mtume Muhammad, fajamaa baina wasifain, akakusanya sifa zote mbili, ile sifa ya jua na sifa ya mwezi, vyote akavikusanya kwa Mtume, akaambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Lakini ashamsu yankhasif walqamara tankasif, jua wakati mwingine linashikwa kidogo na mwezi unakamatwa, tunasali khusuf na kusuf. Walakinna nura Muhammadin la yankhasif wala tankasif, lakini nuru ya mtume haishikwi, haizuiliwi. Siku zote mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kung'ara, mwenye kusema sema anta badru wa anta shams. Mtume ilikuwa uso wake hauelezeki, uso wake ulikuwa ni mpana, alikuwa a'naqa lamfi, pua yake ina mfupa, na hizi nyusi hizi zilikuwa zimeungana. Na mtume alikuwa ni mzuri kuliko Waarabu wote dunia nzima. Na mtume na Yusuf mzuri ni nani? Na Nabii Yusuf mzuri kuliko wote upande wa wanawake dunia nzima ni Ummina Hawa, Umma al-Bashar. Mama Hawa kwa sababu alitoka peponi ni mzuri sana, uzuri wake la yatasawwaruhu al-aql, akili ya kibinadamu hukubali, ni mzuri. Akifuatiwa na Mama Sara mkewe Nabii Allah Ibrahimu. Lakini upande wa wanaume niulize kwa pamoja, upande wa wanaume mzuri kuliko wote dunia nzima nani? Abbas. Mzuri upande wa wanaume ni Sayyidina Adam Abul Bashar. Baba Adamu ni mzuri ajabu, hakuna mfano wake. Mzuri. Na kwa nini asiwe mzuri na wakati Mwenyezi Mungu anasema katika hadith Qudusi amemuumba Adamu, Mtume asema kwa mikono yake miwili. Haimithilishi Mungu ana mikono miwili, lakini mara nyingi anaongea kwa upeo wa akili zetu tupate kufahamu.
Lakini hadithi hiyo iko kwa mikono yake miwili amemuumba Sayyidina Adam. Kwa hiyo Adamu alikuwa mzuri wa ajabu, alikuwa mrefu mita 60 kwenda juu, unene alikuwa mita 40. Leo angekuwa hai mzee Adam tusingemuona usoni, na nyumba kama hii asingeweza kuingia, wala misikiti tunaoswali hata ule wa mtoro na ukubwa wake asingeweza kuswali. Alikuwa ni mkubwa sana, lakini mazala yankus mundhu dhalik, binadamu hajaacha kuwa mdogo mdogo mpaka leo. Utakuta watu wengi wa Tanga saizi nyingi ni kama mimi hapa, ndo mwisho hivi kwenda juu, na una watoto unaitwa baba, lakini alikuwa mkubwa sana, lakini alikuwa mzuri ajabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda Isra wal Mi'raj, alivyofika mbingu ya tatu asema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala. Maana ya shatra aljamala nisfu aljamala. Hapo juu nilimkuta ndugu yangu Yusufu amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Yani huu uzuri, binadamu ni mzuri sawa eh? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani yani binadamu tumemuumba na umbile la kutakmiwa, kulingamanishwa, ndio takwimu sawa eh? Yani jicho linakaa hapa na nyusi inakaa hapa, pua yake iwe saizi. Hebu siku moja mchukue mzee Kenge yule ukae naye kwa kioo, tizama sura yako na sura ya Kenge au kima, ndio utajua binadamu ni mzuri wa ajabu kabisa. Angalia macho yake, angalia sura yake. Sasa huu uzuri huu ulikuwa kitu kamili kama chungwa. Mwenyezi Mungu akaujalia nusu mbili, nusu nzima amepewa Saina Yusufu peke yake, na nusu iliyobakia ndo sote hapa tukagawana. Na mtu anaweza akafa kwa mkewe kwa sababu anamuona mrembo kuliko, kumbe tumegawana gawana tu. Sasa uzuri kamili alikuwa nao baba yetu wa Adam. Sasa je, Saina Yusuf na mtume wetu kipenzi sallallahu alaihi, mzuri zaidi nani? Hawa wote ni wazuri, lakini kana jamalu Yusufu fitna, ilikuwa uzuri wa Saina Yusuf ni ule wa kufitinika wanawake mpaka watajiua kwa uzuri huo. Wakana jamalu Muhammadun hibatun, na ile lamma araka alkarbu, anasema ama uzuri wa Mtume Muhammad ni zaidi kuliko Yusufu, kwa sababu uzuri wa mtume alivyo. Sasa nisikilize, ni haiba. Kwanza ukimtizama mtume moja kwa moja unakumbuka akhera. Ukimtizama mtume unaona alama ya Allah. Ukimtizama mtume ukiwa na stress zinaondoka. Kila ya kuonapo matatizo we Muhammad yote yanasambaratika. Lakini mtume alivyo, kwa wale wenzangu na mie ambao washawahi kumuona mtume, nani ashawahi kumuona mtume mubashara sura kweli kweli hivi? Hakuna hata mmoja. Utasikia mimi nimeota, nimemwona kageukia kule, mimi nimeona hapa sijaona, kwa sababu mtume sura yake ilikuwa ina amali nzito. Kwa hiyo hata sahaba yoyote akijaribu kunyanyua macho yake kumfesi mtume, lihaibatallah la nukallimuhu lihaibatallah, anasema ile kumtizama macho yenyewe yanaenda chini, kwa sababu ile nuru ni kubwa sana ya mtume, huwezi kumfesi. Myahudi mmoja alimkuta mtume kalala, afu akashika panga akamwambia, ya Muhammad, man mamnauka minni, man yamnauka minni, nani atakuokoa, nitakuua wewe leo. Mtume alikuwa usingizini, Yahudi kashika panga, fafataha ainai, mtume akafungua macho yake mazuri yalokolea weusi na weupe hasa, na kope zake wahadbin wahajibin, na nywele zake za kalamu na sharafa ya uso wake. Alipofungua sura yake, alifungua moja kwa moja akasema Allah. Alipomtolea macho yule bedui, kapigwa na shoti kuona nuru ya mtume, kadondoka pale pale, hajiwezi tena. Mtume akasimama akashika lile panga akaambia, waman yamnauka minni, Aya, na we nani atakuokoa sasa? Zamu yako sasa. Akaambia kuwa mtekaji bora Muhammad, we ni mkarimu Muhammad. Angalia Mtume ambia sasa, fanya haraka jamaa wasikukute, askari wangu watakumaliza, kimbia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhlaki zake hizi, nuru ya Mtume. Alivyokuwa mbali Mtume usiku, alikuwa akionekana kama taa ya chemli. Kwa hiyo uso wake ulikuwa hauelezeki, alikuwa na mafutefute makubwa, ana nuru nzito Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal amejalia kumfanya Mtume ni kipenzi chake, na amejalia matatizo ya watu kuondoka kupitia Mtume. Lau anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. Watu wote wa mwanzo na wa mwisho, binadamu na majini, wahangaike kila upande kupiga dua za nguvu, wafanye visomo vya kufa mtu, wachinje kumchinjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watafeli daima kama hawajamuweka Mtume ni mbele. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani vinoge ndio hivyo hivyo au visinoge, lakini arzaq, maisha yetu yote Mwenyezi Mungu kayakadiria kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani nataka kusema siku zote daima ukimweka Mtume nyuma mambo yako yatafeli. Mtume anasema Allahu qasimun, Mwenyezi Mungu ndo mgawaji, yeye ndo mgawaji. Mwenyezi Mungu Allahu qasimun, yeye Mungu Allahu, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu ndo mtoaji, wa ana qasimun, Allahu yutha wa ana qasimun. Mwenyezi Mungu ndo anayetoa, anatoa ndoa ya mtu, anatoa mtoto wa mtu, anatoa kazi za watu, lakini mimi Muhammad ndo mgawaji. Angalia uzito wa Mtume Muhammad. Ndo maana mmoja asema matabuitha, kwani wewe ulitumilizwa muda gani? Asema Mtume alitumilizwa hata kabla ya Sayyidina Adam kuwepo ulimwenguni, ile daraja yake. Sayyidina Adam alifanya makosa mazito mpaka Mwenyezi Mungu ambia ihbitu minha jamia, mtatoka hapa. Lakini wanasema miongoni mwa toba zake ilifikia hatua alimsalia na akalitaja jina la Mtume Muhammad. Lakini pia wanasema wanawachuoni, Sayyidina Adam alivyoambiwa sukuna anta wa zawjuka aljanna, kaa na mkeo peponi, alikuwa amelala Adam akionekana mutawahisha, ana sura ya upweke. Kuamka pembeni akamuona mwanamke mweupe wa Kiarabu mzuri, akataka kwenda kumchukua. Maana alimuuliza lima khulikti, kwa nini umeumbwa? Ambia nimeumbwa ili wewe upate utulivu. Ah, njoo basi mke wangu. Ambia a, mambo hayaendi hivi. Kwanza kabisa utoe mahari. Ndo maana tunasema hunaka fi samawiya, huko mbinguni mafishi ya dianu mutaaddida, hakuna dini nyingi, dini ni moja tu, sheria tu. Kwa hiyo yale mambo ya zamani kuanzia mambo ya harusi mpaka leo ndio yanaendelea. Hata kuzika hakujaanza leo. Alipokufa mzee Adam walikuja malaika. Walipokuja pale wakaanza ikhtisal, wakamuosha malaika. Thumma kufina, kisha wakamtia sandani malaika. Thumma sulli alaihi, kisha wakamsalia. Thumma dufina, kisha wakamzika. Walivyomzika wakatuambia hivi, na aliyasema maneno hayo Jibril, Sayyidina Jibril, hadhihi sunnatukum ya bani Adama, mwendo wenu uwe hivi, mzikane hivi. Sio kwamba mazishi yameanza juzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tokea zamani. Kwa hiyo pia Sayyidina Adam alipata harusi yake kumuoa mke wake aliozeshwa, akaambia lazima upate nihila kidogo. Baadhi wanasema mahari aloambiwa atoe, wanasema la taqraba hadhihi shajara, huu mti huu usiukaribie, usiule, hii ndo mahari yako. Lakini wengine wanasema hapana, mahari yake aliambiwa amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada ya kumswalia Mtume hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitekeleza. Hakika yeye Allah na malaika wake Wanamsalia Mtume, na sisi ikaja kwetu amri tukahimizwa tumsalie Mtume. Kumsalia Mtume akitajwa tu, usipomswalia we unalaanika, unaingia matatizoni. Je, kuna faida gani kumsalia Mtume? Sayyidina Ubay bin Ka'ab aliambiwa na Mtume hivi, ikiwa utakithirisha kunisalia mimi kwa wingi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutosha shida zako, mambo yako mengi kabisa yatakwenda chapchapo kwa sababu ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii ni sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko mwana wa chuoni anaitwa Sheikh Jazuli Masr, ametunga kitabu kinaitwa Dalailul Khairat. Hichi ni kitabu cha dua, lakini ndani yake kina adhkari nyingi sana na sala za Mtume. Chanzo cha kutunga kitabu shekhe huyu, siku moja alitoka safari, ikamkutia wakati wa kutaka kuswali. Jamani, msilale, nataka nikupeni nyenzo za maisha, na mimi naweza nikasema anshudukum billah, na kuapieni kwa Mwenyezi Mungu, darsa hii kila nilompa hakuna alorudi mikono mitupu, na haya ni maneno hakika, kwa sababu swala ya Mtume hata ukiwa huna ikhlasi unalipwa. Umeona maneno hayo? Yaani sala ya Mtume hata ukisema kimchezo mchezo unalipwa, haina hasara. Na watu wengi wamepata daraja kubwa kubwa za kiwalii kwa sababu ya kumsalia Mtume. Watoto wadogo kama hawa, enzi hizo zama za matabiina, walitingisha dunia watoto wadogo. Watoto wa leo hawajui utukufu wa Mtume, hata watu wazima, na shida zote zinazotuandama, kwa sababu leo sisi tumewekewa picha kama Mtume ni kama mtu mimi na wewe, na kati hilo sio sawa kabisa. Sasa njia za kutokea ni hizi sasa. Ndio maana nikabeba hii tasbihi, nataka niiambie jamii pamoja na ninyi pamoja na mimi utukufu wa Mtume na kufungua hali za kimaisha. Na hata mimi leo nitajitolea baadhi ya ushuhuda inshallah. Sheikh Jazuli akawa anataka kuswali salatu dhuhur. Sehemu alokuwepo kuna kisima, hakuna cha kuchotea, na kile kisima kiko ni kirefu mpaka chini. Sasa kuingia kuyachukua yale maji ni hatari. Alafu mchanga uliokuwepo pale kama haujamridhisha, akawa anahangaika, sura yake inabadilika rangi. Na hii ni sifa ya muumini wa kweli. Muumini wa kweli, ule muda wa sala ukifika, hata kama anakula hana raha mpaka aswali, si ndio hivyo jamani? Hata kama atategea alfajiri, akisikia salatu khairun minan naumi, anasema an-naumu khairun minas sala, anakoroma tu, lakini ule usingizi hauna raha mpaka asali. Tena hujiambia pengine nikafa hapa bila ya kuswali, ujue. Sasa akawa amekosa raha. Akapita binti mdogo kama watoto hao wadogo walioegamia huko, binti mdogo tu, anamuona Sheikh Jazuli anahangaika, anaambia Shekhe, mashaanuka wa ma asabaka araka maamuma, kiongozi wetu kama wewe vipi, mbona huna raha? Akamwambia, mwanangu, nitakuwa na raha vipi? Muda wa sala utaka kupita, halafu maji yako mbali, mimi nitaka kutawadha, sioni hata chombo. Wewe ufikiri nitakuwa na raha kiasi gani? Yule binti ni mtoto mdogo, akamgeukia shekhe akamwambia, ittaqillaha, muogope sana Mwenyezi Mungu. Shekhe, maneno unayoyasema shekhe, kama wewe tunakutegemea daraja yako duniani kote, watu wanakuja, twende kwa Sheikh Jazuli tukapate dua, tukapate dua. Leo na uwalii wako unaotajika nao, wewe unashindwa leo kuyaita maji ya pande juu ukachukua udhu, unashindwa kuyaita maji. We si walii? Watu si wanakuja kuchukua dua kwamba una makarama, karama taulia, unashindwa. Basi Sheikh Jazuli ile haya ilomjaa usoni mwake hataki hata kumwangalia yule binti, maana ni mtoto mdogo, lakini anaongea maneno mazito. Akamwambia, sasa wacha nikuoneshe tupo. Wanasema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kukamilisha hii dini kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeyote Awe mke, awe mume, awe mtoto, awe mkubwa, atakayefanya juhudi ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake atapata faida duniani na akhera. Na yeyote ambaye hatofanya bidii ya kuingiza dini kamili katika maisha yake, aishi mjini, aishi kijijini, aishi na tajiri, aishi na maskini, wallahi atakula hasara duniani mpaka kesho akhera. Cha ajabu, Mwenyezi Mungu ameweka fursa ya wazi kwa kila mmoja wetu ya kuingiza dini kamili ndani ya maisha yake mpaka pumzi yake ya mwisho. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana fursa hapa. Dini si ya mashehe peke yao, dini si ya mawalii peke yao, si ya watoto wa mitume peke yao. Yani popote ulipo, wallahi ukiamua kujipinda, hasa mambo nitakao kuambia haya, taa inawaka hata watu wanaoishi Saudia hawaoni ndani. Na huo ndio ukweli wa mambo. Hii fursa Allah kwa ukarimu wake hajapendelea, akamwagia kila mtu. Sasa binti anamwambia shekhe, wacha nikuoneshe, mimi nitakupa maji utawadhe. Akaenda akatema mate kwenye lile shimo. Po! Alipotema mate, mate yenye nuru yakaenda mpaka yalivyogusa yale maji, fafadhat mauhu hatta mtalat. Kile kisima utafikiri kilipigwa na jambo gani, maji yote yakafurika kwa spidi juu mpaka pote pakaroa fujo, maji yanapanda, haionekani mota gani imefungwa ndani yake. Maji baada ya pale yakajazwa kwenye ndoo. Binti anaambia Shekhe Jazuli, wewe unasema hakuna maji, swala ikupite bure yake. Haya, tawadha maji haya sasa. Shekhe Jazuli akimtizama mtoto kama mjukuu wake akashangaa, hakutawadha. Anamuuliza yule binti, bimanilti hadhihi martaba, hivi hii darja wewe umeipata wapi hii darja? Akasema niltu bikathrati salati ala Muhammad, hii darja hii niliipata kwa sababu ya kumswalia Mtume Muhammad. Nitoe kisa cha mwisho alafu nimtaje shekhe mmoja fi asrina hadha, nitamtaja kwa uzuri, sawa eh? Sisi hata maneno ya mashekhe tunachukua, na mtu akifanya zuri mwache atajwe kwa zuri. Lakini alikoshwa na kina Saina Ali pamoja na mama yetu Aisha. Sasa mtu huwa akikoshwa lile josho lake, maji ima yadondoke chini au yakingwe yakamwagwe. Sasa yale maji ya mtume yalienda wapi? Kila mmoja kumbukumbu hana. Akawaambia, kwa sababu kikao chetu kinaendelea, nendeni zenuni, kesho mkija hapa mtanipa habari. Kila mmoja akaondoka zake, maswali mengi da. Mmoja usiku akaota, akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume yuko pembeni na mtu ambaye ameshika ile taa ya kandili ile chemli, kana kwamba anamulikia Mtume. Yule bwana akamuuliza Mtume, akaambia, tuliulizwa kuhusiana na yale maji uliokoshwa wewe, eti yalienda wapi yale maji? Akasema, muulize huyu bwana alioshika hii taa ya koroboi. Yule bwana alivyoulizwa eti yale maji yalienda wapi, ambia yale maji baada ya kumwagiwa tu ilitokea miujiza, tabakhara, kila yakimwagiwa yakawa yanakuwa mvuke, yanakuwa bukhuri, alafu yakaenda moja kwa moja mpaka mawinguni. Yalipofika kule mawinguni yakayeyuka, yakawa maji, yakaanza kudondoka katika ardhi matone. Kila lilipodondoka tone ardhini pakawa panajengwa msikiti. Mara tahamaka akaamka yule bwana. Alipoamka yule bwana, kesho akaenda kule mpaka kwenye kikao. Walipofika kule, anamuona Shekhe Mutawalli anaendeleza mada zingine, haulizi lile jambo, wake ashapata jibu. Ikabidi aulize, Shekhe, mbona hautuulizi homework yako ya jana? Ambia haya, wewe wajua? Ambia najua. Yale maji bwana yalienda mbinguni, yakateremka ardhini. Akamwambia kama alivyoota.
Watu wote wamenyamaza. Imam Sha'rawi unasemaje? Ambia amma hadha faqad sadaka, amepatia hivi alivyoongea ni kweli. Kwa hiyo ndio yalikuwa hivi. Anambia naam, lakini mimi ninasalla kumuuliza. Haya, muulize. Asema alokuambia hizi habari nani? Alokuambia hizi habari ni nani? Yule bwana akasema hizi habari bwana kaniambia Mtume mwenyewe usingizini. Akajiona bingwa. Imamu Muhammad Mutawalli Sha'rawi akamwambia hapo umetudanganya. Hapo hizi habari hajakuambia Mtume, bali hizi habari alikuambia jamaa mmoja alikuwa ameshika chemli, ndivyo sivyo? Ambia la ilaha illallah. Angalia watu na daraja zao. Akaambia kweli bwana, niliota nikamuota Mtume, pembeni kuna jamaa mwingine kashika koroboi, alafu baada ya hapo kushika koroboi nilipomuuliza Mtume akaniambia nimuulize yule bwana. Yule bwana kweli akaniambia. Akaambia nakuuliza swali la tatu, je, huyo bwana alokuambia unamjua we ni nani? Ambia simjui. Ambia basi ndo nilikuambia bwana mdogo. Siku moja namtaja shekhe huyu yuko Magomeni, anaitwa Shekhe Walidi Alhadi. Namtaja kwa hili halina ubaya, sipendi kutaja taja watu, lakini kwa hili nzuri. Siku miongoni mwa siku nilienda machimbo kwenye hadhara ya Mtume Muhammad. Nilipofika katika hadhara ile, nikatangulizwa kuzungumza kabla ya Shekhe Walidi. Mimi nikatoa udhuru, lakini nikaambiwa lazima niseme. Nikasimama nikasema, kisha naye akaamka akasema. Lakini baadaye tulivyoenda kupata baraka mimi na yeye, basi alinihadithia maneno na maudhui yake ilikuwa ni sala ya Mtume. Alinisimulia maneno haya, maneno niliyapenda sana na alinitilia nguvu katika mambo mengi. Alisema kwa kauli yake, alinambia yuko na wake wanne, sikumbuki vizuri, lakini alinitajia gharama za kila mke kwa siku, bila kuumwa, bila dharura yote, bila umeme. Na yeye wala hana kazi, ni imamu sijui mwaka wa ngapi pale Magomeni. Anasema yeye kila akiamka sala hiyo aloitaja pale huwa anaifanya, lakini akasema kuna pesa nyingi ambayo ilitakiwa ailipe kama deni, alilipa kiasi ambacho mtu mwenye kazi hawezi, na yuko na usafiri na yuko na wake zake hao, lakini anasema yeye kabla ya sala lazima huo uradi wake wa kumswalia Mtume autekeleze, na aliutaja. Na akasema siku hiyo asipoufanya ule uradi ule, basi mambo yake lazima ayumbe. Kipindi hicho mimi nishaanza mambo ya tiba. Akaniambia si bora we mwenzio una shughuli kidogo, mimi sina, mi imamu tu, lakini nikiifanya hii naishi kuliko wenye shughuli zao. Akanambia kama unaweza ingia kazini, wallahi utaniambia. Nikatoka zangu nikaenda kukutana na mwanachuoni mwingine, huyu simtaji, lakini nikitoa sifa hizi mwenyewe atajua. Amemaliza darasa la saba Mnazi Mmoja pale, Mnazi Mmoja, ameishia hilo hilo la saba, lakini kila leo anazunguka kwenye ndege na anaambia Uthman Michael, sijui kama kuna nchi sijawahi kuingia mimi, na yuko na wake wanne kila kabila. Nikamwambia shekhe, hebu nipe siri. Akaambia sina siri yoyote, mi siri yangu. Huku kwa Shekhe Walidi alikuwa akifanya sala 1440, yule alikuwa akifanya 1575. Asema mimi nina majumba ya kuhesabu, niko na magari mengi, niko na wengi watoto. Kipindi hicho mbali tayari ana watoto 12 na bado anaendelea kuzaa. Anasema wallahi Mashekhe wenzangu nawaona wanadhalilika, lakini mimi sina kazi nyingine isipokuwa ni kazi ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sala ninayoitumia ni hii hapa. Na yule Walid naye akaniambia sala ninayoitumia ni hii, na Kipozeo naye kuna mambo niliyavuna kutoka kwake. Nikakaa chini nikakuta kumbe hawa mashekhe wana siri zao. Basi wallahi, kabla sijasema hayo maneno, kabla sijafanya, nikaanza kuyafanyia Daawah msikitini. Kiwalani niko na misikiti 7, kila msikiti kwa siku nafanya muhadhara baina ya magharibi na isha. Ile mihadhara yangu ikabadilika, ikawa kazi yake kubwa natangaza watu kumsalia Mtume. Wallahi mimi sijaanza hapo, nilipata ushuhuda mpaka nilishangaa. Kuna mtu nilimpa idadi hiyo 1575, nikamwambia Ijumaa msalie Mtume, asema Sheikh, kidogo nife, kidogo ufe tena. Ambia naam. Ile sala ya Yunus ulionipa nilisoma yote, kisha baada ya hapo nikamsalia Mtume mara hizi. Nilivyomaliza utafikiri nimemeza asali ikacheua. Nilitapika mpaka puani, mpaka nikatoa nywele na vijiti. Asema jisali zima, mpaka tu asema apeleke hospitalini, umekula nini? Akatapika kweli kweli. Amekuja nyumbani kunihadithia na ameniletea zawadi kiasi ambacho hawezi kuwa muongo mtu akakuletea zawadi. Nikamwambia kwani ulikuwa una nini? Ambia maisha yangu naweza nikaamka tu sioni giza, miguu ganzi. Kumbe ni mtu kwanza alifanyiwa uchawi siku nyingi, ni fundi mahiri bomba, lakini analala njaa. Anasema ninavyokuambia, tokea nilivyofanya hivyo nimeitwa kwenye kampuni yangu ya zamani, nimeongezwa cheo hatari. Nikaona hizi hela kabla sijaziweka benki nimpeleke shehe wangu. Analia yule mtu, namuuliza mara mbili mbili, acha utani. Muhammad Enterprises ana viwanda vyake, miongoni mwa kiwanda kipo Kiwalani Markaz, opposite na Markaz, ndani kuna mswala. Ule mswala niliombwa mimi na wafanya wakazi wa mle nitoe darsa, nikaenda kuwapa salatu ala nabii. Basi kila mmoja ananiletea ushuhuda na zawadi, ananiambia hivi, Shekhe, sijai kuweka hela benki, hivi sasa nimefungua akaunti napata hela zinakaa. Basi hayo maneno mimi nikakinai, ndugu zangu, nikakusanya familia yangu, nikamkusanya mke wangu na wanangu, miongoni mwao yule na mama yangu, nikawaambia hivi, kuanzia leo mimi sio maskini, tajiri. Waliniona kama nimedata vile. Mke wangu ambia, haya kulikoni? Wallahi haya maneno nasema kweli, kulikoni? Nikaambia insha, hata Sheikh Nasoro nafikiri nilikuambia, Shekhe pia nilimwambia, hakuna mtu ambaye sijamwambia. Nikamwambia Shekhe, tutoke kimaisha. Yaani niliingia pale markazi, subhanallah, wote tunafanya harakati za dini, lakini naona waliniona wengine, huyu kachanganikiwa. Yaani nilivyoingia pale markazi nikawaambia, jamani, utajiri nje nje jamani. Mpaka mmoja nikamwambia, kaa vipi, acha kazi zako tuanze kuwa madarueshi wa kisawasawa, tumswalie Mtume tutafanikiwa. Nitatoa idadi, maana kuna watu wananongwa. Kesha mswalia Mtume mara 10, ambia shekhe, sijaona. Wewe unajua kumswalia Mtume we? Niulize mimi, nimekutana na mwanaume Singida ana makampuni. Ananiambia shekhe, kima cha chini, kima cha chini nimekosa nafasi, basi huwa namswalia Mtume wiki nzima ndo natoka nje, lakini mimi napiga mwezi hadi mwezi, mwezi hadi mwezi. Wewe subhanallah, ushamaliza. Wewe unaona mchezo mwezi mzima. Na huyo mzee tena kuna mzee mwingine akanambia mpaka utakufa, mpaka utakufa, hutokuja kunijua nimetoka nchi gani, na mimi si Mtanzania, nimekuja kukuona. Alikuja huyo mzee kunipa mkono, ambia kwa sababu nilikusikia ulimtaja Sheikh Jazuli na kitabu chake kuhusiana na sala ya Mtume. Akanambia wewe huwezi kunijua mimi ni nani, lakini unaanza kukaribia karibia kwetu, karibu sana. Sasa sijui ni walii wa Mungu wallahi, na sijamuona mpaka leo, na unaonekana si raia wa nchi hii. Sala ya Mtume hii. Haya maneno narudia tena. Basi baada ya kitendo hicho Mke wangu nikamwambia leo alhamdulillah mimi nishaanza kuwa tajiri, naona magari mengi. Tena nikamwambia naona wasanii wengi mpaka Bongo Movie wote watakuja kuhitaji dua kwa Sheikh Michael, naona watu watasikiliza. Akaniambia wewe una nini? Nikamwambia nimepata dhikri moja matata, tutakuwa na hela sisi. Angalia wanawake walivyo. Akanambia hao mashehe zako walokuambia kwanza wenyewe wanazo hizo hela. Nikamwambia kama hawajatekeleza shauri yao, mimi nitafanya madaraja midamu wameniambia, mimi nafanya. Wallahi mashehe wamenisaidia, na mmoja Mungu amrehemu, kesha tangulia mbele ya haki. Yeye anaitwa profesa, anahifadhi jina lake kwa mbele. Nikawachukua watoto nikawaambia hamna mtu kuegemea kiwambaza ili ikubalike. Basi naambia we utaua watoto hawa lisali moja watoto. Nikamwambia wacha wataje hivyo hivyo, hapa kitaeleweka sasa hivi. Sisi tunaishi Kiwalani maji machafu, tuhame huku saa hizi. Nikaanza sala za Mtume, wallahi wa billahi wa tallah, ndani ya wiki moja nikakuta nina frame 10 za maduka. Shekhe wewe unazijua, hapa nauza makanzu, hapa nauza madawa, hapa hata sijui mtaji nimepata wapi Sheikh Saimu hivyo. Basi watu maduka yote haya nani, kila pahala Othman Michael, Osman Michael, Osman. Si ushaelewa sawa sawa? Basi mara nikaendelea nazo. Mimi mawaidha nimeanza kufanya muda mrefu sana, muda mrefu sana, na huku kurekodiwa huku nimeanza muda mrefu, yani muda mrefu. Lakini tokea nianze kumsalia Mtume, mambo yote mnaoniona nayo mpaka sasa na mawaidha yote mnaoniona, hakuna zaidi ya miaka 3 mpaka sasa hivi. Hakuna hata mawaidha yangu ya miaka 4. Ndo hayo yote utasikia, yani utakuta nimekaa tu, vitu vimetoka tu kichwani, hata sina fikra, lakini ukuta vinawaliza watu. Hii mada ya ndugu hii, naona watu wanakuja mpaka viongozi wa kidini. Naambia si haya mawaidha, ile sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jina likakuzwa, tukasafiri tusikotarajia, tukaheshimishwa sana kila pande. Ama mambo ya riski Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini mimi ninavyo vipando nikikuhesabia hiki kilikuja kwa sala. Wacha nimalizie la mwisho, wacha nimalizie la mwisho. Kwa sababu Mtume tunaye pia, hakuna kunitisha. Kweli mimi ninayo renji, ninayo renji. Gari inaitwa renji ninayo. Sawa, Ni kitu cha kawaida tu, lakini kwa mimi si jambo la kawaida. Siku moja niliwaambia vijana wangu na mmoja ya ahli zangu, nikawaambia leo nataka kufanya jambo. Leo nataka kufanya jambo. Nikamswalia Mtume mara 10,000 peke yangu. Wallahi wa billah. Basi ile gari imetolewa yadi nikaletewa mimi. Ile gari imetolewa yadi tena, naitwa shekhe, unaitwa nje. Naambia naitwa na nani? Unaitwa nje. Kufika pale, shekhe, tumekuletea gari. Ah, hii gari nimepata wapi? Na shekhe, usiseme umeletewa gari. Si kwamba ilikuwa bure tu, lakini hiyo gharama yake haifanani kabisa. Kwa hiyo watu wakisema Sheikh Othman kapita na wala hana hela hizo, mimi maskini tu, lakini nina baraka ya sala ya Mtume. Hata hapa tulipokaa ni baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nasema mpaka kuna kipindi mtu akija, shekhe nisaidie, namwambia afadhali hata nisikupe hata 10, nikufundishe nyiradi, wewe jifungie umswalie Mtume. Mtu anayekusaidia sio akupe pesa umalize, kesho utataka akupe njia ya kupatia pesa. Kwa hiyo ukimsalia Mtume kwanza utakuwa muoga wa maasi na haja zako zote zinatimilizika. Narudia kusema wallahi, na mimi nina yakini haya maneno kwa sababu niliwaambia watu kabla sijafanya, na mpaka leo kila siku naambia, si nilikuambieni, nimekuambieni, sijakuambieni. Ni mchoyo tu wa fadhila, lakini ilitakiwa wale mashehe walonikumbusha jambo hili, ilitakiwa nao wakapate takrima, lakini nilitia nia. Sasa sala za Mtume zipo kama ifuatavyo. Sala za Mtume zipo nyingi sana. Sasa nikupe, alafu nikikupa sikupi mwezi, nakupa wiki moja tu ukajipinde, alafu uniambie hujafanikiwa. Kama hutaki kufanya serious, fanya basi hata kwa majaribio tu, hata kwa majaribio tu, wallahi fanya. Yani mimi nikimdhukuru Mtume naona mambo mengine, wallahi wa billahi wa tallah kabisa.
Salatu ala nabii hii hapa. Hapa kuna sala ya Mtume kaelekeza mwenyewe. Sala za Mtume zipo ambazo ukizitaja unakuwa na mabilioni ya thawabu kuliko mtu mwingine yoyote. Hivi mwajua Imamu Shafi ameingia peponi kwa sababu ya sala ya Mtume? Naam. Siku ya mwanzo Imamu Shafi rahimahullah anafika pale Saudia kuhiji, akachukua maji ya Zamzam akasema, ya Rabbi kama qala nabiyuka Muhammad, kama alivyotuambia mwenyewe mtume wako, mau Zamzam lima shuribala, haya maji ya Zamzam ile nia utakaonywea unapata. Basi ana ashrabu bithalatha, mimi natia nia mambo matatu, lililmi liljanna walililmi wa an armi, nikinywa tu haya maji niingize peponi, nikinywa tu haya maji nipe elimu, nikinywa tu haya maji, siku hizi bunduki za siku hizi ni mikuki, nijalie nikipiga pahala nipate target. Anasema Imamu Shafi, wallahi haya mawili nilivyoyanywa maji ya Zamzam Allah kanipa. Kama ni elimu nilokuwa nayo, anasema ha huna kama taraunani. Anasema elimu nilokuwa nayo mimi kama mnavyoniona wenyewe. Alikuwa anatisha Imamu Shafi. Imamu Shafi alikuwa anasomeshwa kitabu, haya tusome Riadha mfano wake, anaanza leo tunasoma ukurasa huu, basi Imamu Shafi anachukua kitambaa anaziba huku asione, anasoma, maana akiona hapa anahifadhi bila kukusudia, akuta vishamezeka vyenyewe. Wanaona mchezo watu kama anahifadhi bila kukusudia. Wanawachuoni wanamtolea ushahidi, wanasema Imamu Shafi maisha yote hajawahi kukosea lugha ya Kiarabu hata kwa bahati mbaya. Alikuwa mfasaha sana. Duna ashara sinina, chini ya miaka 10 amekunywa fani zote za lugha. Alikuwa anajua Kiarabu hatari. Tena anasema Wakii, ya reti Imam Shafi vitabu vyake angetunga ile lugha tuliokuwa tunamsikia akisema, hakuna hata mtu mmoja angeweza kuvifasiri hivyo vitabu. Lakini akaona watakuja watu taabani, kina Michael wenyewe Kiarabu chenyewe hawajui vizuri, akachagua ile lugha laini laini ndo akatuwekea tusome. Unaona mchezo, mshairi Imam Shafi. Sasa anasema elimu baada ya kunywa kama mnavyoniona. Ama mikuki alikuwa anasema anaachia 10 na yote inapiga. Hilo la peponi Mungu mwenyewe anajua. Lakini alivyokufa mmoja wa wanafunzi wake alimuota akaingia peponi. Lima dukhilta aljanna, kwa nini umeingizwa peponi? Akasema nimeingizwa kwa sababu ya yale maneno yangu niliyoandika katika kitabu cha Ar-Risala. Kuna Ar-Risala, sio ile Risala tujamia ndogo, kuna Ar-Risala kitabu cha Imamu Shafi. Aliandika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu mtakie rehema bwana mtume kwa idadi ya watu wote watakaomtaja na hata wale ambao hawajamtaja. Asema maneno yale ndio ikawa sababu ya mimi kuingizwa peponi. Unaona sala ya mtume mchezo? Wazi wazi sala ya mtume imemtoa Sheikh Uthman Maiko, hata unune ndio hiyo. Na ukiingia vibaya nikikupigia kadhaa na kubutua uniwezi. Salatu ala nabii, karama kubwa hii, wallahi wa billahi wa tallah. Mimi ninaweza nikasema nina watu zaidi ya karibia 100 na kadhaa niliwapa hii njia na mambo yao yamekaa sawa. Sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu mmoja nilimkemea, nimempa sala ya mtume vizuri kabisa, alafu anakuja anambia, wewe unaona watu wananichezea mimi. Nikamwambia vipi? Nimeipiga yule mzee kapooza, sikanifanyia hivi. Nikamwambia wewe usitumie vibaya sala ya mtume, usiapize juu ya sala ya mtume. Hii sala ya mtume achana nayo. Niseme tena, maisha magumu, rasilimali tulizokuwa nazo Waislamu ni hizi. Ubay bin Kaab alitajirika kwa sababu ya kumswalia mtume, na haya maneno ni sahaba kaambiwa na mtume mwenyewe. Hata siku alikutana na simba, kuna ule uradi ukiusoma simba mwenyewe hakugusi. Ubay bin Kaab.
Alimsogelea simba, alafu baada ya pale akaitaja dhikri ya Mtume, simba akamwacha, akampeleka mpaka kwa jamaa zake Ubay bin Ka'b. Sala ya Mtume achana nayo, Mtume ni rehma na Allah kamjalia hivyo, isipokuwa Waislamu hawaneemeki na Mtume. Lakini wallahi ukiwa na tabia ya kumsalia Mtume, namshukuru Mungu tokea maneno hayo, huu mwaka wa tatu tokea mpate yakini Sheikh Saimu, haipiti siku hizo swala alfu na kadhaa lazima nzipate za Mtume. Nilisafiri safari kwenda Moshi, nilipiga karibia 1000, nilipiga karibia 15,000 kwenda na kurudi sala za basi zima, sisemi na mtu. Hata huyo alioniita Moshi simjui ni nani. Nilipofika kule Moshi nilishangaa. Naweza nikasema labda kwa Tanzania yeye ndo anamiliki mabasi mengi kuliko mtu mwingine yoyote. Basi nilipofika kule aliona kama sijui mfalme kaingia nyumbani mwake. Nimeenda kumfanyia dua, anatetemeka, ananionyesha kila kitu. Shekhe, nikupe nini? Basi moyo wangu baridi, yani naona makaratasi tu. Nikamwambia wewe nitafutie ndege tu mimi nirudi zangu Dar. Hapana shekhe, nikupe nini? Akaniambia au nikupe basi. Nikamwambia hilo basi mimi la nini, mimi nina Mtume. Basi nikaondoka. Basi nikaondoka. Basi mpaka leo ananipigia simu, shekhe njoo. Naambia nitakuja, usijali nitakuja. Basi walillahi alhamdu, nimepata marafiki wengi kutoka Marekani, nimepata marafiki wengi kutoka nchi mbalimbali, lakini ni baraka ya sala ya Mtume. Na ninashukuru, wala sijitapi, ila nasema kuhamasisha inaruhusiwa. Hata Sheikh Dr. Sule alivyonitembelea alitoa ushuhuda, na ninaamini nuru yake ilianza kuwakia pale, wala hakatai kwamba alisema katika nyumba chache ambazo wameziona zinadumisha qiyamul lail ni ile nyumba yetu, lakini sana nkumswalia Mtume wiki nzima yote hii tumswalia Mtume. Juzi tumemswalia Mtume, jana na leo na kesho na kila siku usiku. Mpaka usiku wa juzi niliumwa na kichwa nikajua nafa, niliumwa sana kichwa, lakini nikawaambia vijana wangu, wananiambia hatuja kuona kiamu. Nikamwambia nilikuwa najua nakufa, lakini kwa sababu nimefululiza mwezi mzima bila kulala usiku kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naambia bora tufe. Tabiati waliopita, mtu alikuwa anapasuka jicho kwa kumlilia Allah. Akaambia ukilia wewe ili jicho la pili litapasuka. Ambia lina faida gani jicho lisilolia kwa ajili ya Allah? Wacha yote yapasuke. Mtu mpaka katika mashavu yake kunatengenezeka mifereji kwa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama sugu za machozi. Kama mmenielewa mtanielewa, lakini njia ya kutoka namba moja ni hiyo. Sasa kama mnanielewa vibaya namfanya Mtume Mungu, shauli zenu, lakini siku zote wallahi utaperekeshwa maisha, na hayo maisha Mungu akikuachia dunia, yusalituka elkauni, itakupelekesha utajuta, utajuta kweli kweli. Haya ndio mambo ya kuambiana, hakuna mambo mengine. Watu ni kuingia kazini. Hii fursa kila mmoja anayo hapa tuliokaa hapa. Yani mmoja akiamua kujikita sote anatuburuza, wallahi wa billah. Yani Mungu hachagui sura ya mtu wala picha ya mtu, hiyo Mungu huwa hanaga. Kwa hiyo utajiri wa nje nje tunao, wa duniani na akhera. Sala ya Mtume, mmoja kati ya mashekhe naweza nikamtaja pia, hii sala yake ni nzuri sana, ni shortcut. Ahmed Jongo pia naye alielezea visa vyake kuhusu Mtume. Sisi tunawataja watu kwa wema, kama huwapendi shauri yako, lakini sisi yale mazuri walioyasema, hata wawe mfano hatuivani nao, lazima tuyaseme. Sala za Mtume ni nyingi, lakini wengi Kiarabu cha tushinda. Sasa tutaje ile fupi ambayo ukimsalia Mtume ili mambo ya noge, taja na ahli baiti wake, taja familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Hizo sijui sayyidina zisikuogopeshe wala isiwe sababu ya kuzibabadua. Ukiona zinafaa fanya, ukiona ziko na bida basi niachie mwenyewe. Lakini Watu hawakatazwi kutenda kheri, hukatazwa shari. Hutukani hapa. Na tizameni watu wengi wanaopinga pinga kuadhimishwa Mtume, kutukuzwa Mtume, kuswalia Mtume. Mara nyingi hata wewe walimu huwa wanadhalilika, kwa sababu Mtume daraja yake ni kubwa sana. Lakini pia kama unachukia maulidi, mi sisemi uende maulidini, mi nataka tu, na hata kama ili tasbihi unaliona bida, acha, tumia vidole tu. Mi nataka umswalie Mtume, mi nataka tu umswalie Mtume, alafu uone hali itakavyokuwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa ashabihi wa sallim. Namshukuru Allah katika neema alizonipa ni kulitambua hili. Basi nikiwa na stress kidogo nachukua tasbihi, nikiudhika kidogo tu nikichukua tasbihi, wallahi nafsi yangu inakuwa baridi. Usiku kama usingizi ukitaka kuleta shida tu, basi nikivuta uradi, basi mara moja inshallah, hata kama naumwa na nini. Ndugu yangu yule pale Sheikh Ustadhi Haji ni Ansari, ndugu yangu wa kuzaliwa, minhaji ya Kianswari, tu sunna. Nikamwambia endelea na sunna zako, lakini jipinde ndugu yangu, tumswalie Mtume, tutafika mbali. Mbona tunaenda mbali? Tunaenda mbali, tunaenda mbali, tunaenda mbali. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, nirudie tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Hizo presha za dunia zitaisha, dhiki zitaondoka, majanga yataondoka. Mwenyezi Mungu atakuletea riziki pale ambapo hujatizamia. Mwenyezi Mungu atakufanyia surprise, utashangaa wewe. Utashangaa kabisa kabisa, utashangaa. Kuna watu wanaishi kwa majanga tu daima, lakini hii ndo nuru. Sheikh Othman Michael alivyoanza kushika hivi vitu, majina mengi yamekuja. Sheikh Freemason, Sheikh anatoa makafara, hata hizi mbuzi anazochinja, mwangalieni sana huyu bwana. Nikaambia ndiyo, kafara hizo mimi nampa Allah, na Freemason wangu ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku hizi nimekuwa na tabia, hata zile dua siombi moja kwa moja. Kama kuna kitu nakitaka, unakuta namswalia Mtume afu naingiza hisia Allahumma salli, basi hicho kitu lazima nikipate. Baridi kabisa kinakuja. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah. Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Mwenyezi Mungu anidumishe mimi na nyinyi, anijalie ikhlasi, na watu wawe na imani wafanye, na watu ambao wana komenti na wanafuatilia katika online waendelee kupitume. Anasema huyu mama alikuwa na majanga, mama wa Kisomali yupo Canada. Anasema usiku alivyolala akasikia anaamshwa, amka mama, amka basi umuone Mtume, jistiri, Mtume anaingia sasa hivi, umuone Mtume. Mtume, Mtume, ambia Mtume anakuja, yuko ndani ya Canada mama huyu. Akasema akavaa hijabu zake, akasema nenda sebleni utamkuta Mtume. Asema alivyofika akamkuta mtu, yani mikono yake mizuri hajawahi kuiona duniani. Akawa anasikia ubaridi mkubwa nafsi yake. Sasa na watoto wake akakuta yule mtu amevaa joho, alafu ameinamia wale watoto, anawasikiliza Qur'ani. Hebu soma na wewe nione umefikia wapi. Akaambia huyu ndo Mtume. Basi yule mama anapagawa, anasema sasa nikaa najiandaa, nataka sasa ageuke nimuone. Sasa naona hageuki, anaendelea, lakini anaonekana ni mzuri, ananukia. Nikasema itabidi nimguse ageuke nimuone. Asema nilipopeleka mkono tu kumgusa kwamba Mtume mimi hapa, basi karibia kumgusa tu nikaamka usingizini, sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema tokea niamke asubuhi, shekhe uniambie kama nimepata matatizo ya kishetani au vipi? Nikamwambia kwa, asema muda wote nasikia furaha tu mpaka hapa, wiki nzima nasikia furaha, ndio maana nikakupigia. Yani najiona sina dhiki, kazi zangu zote zimefunguka. Mama huyu kamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka Mtume mimi katika mara nyingi ambazo nimemuona, mara 7 au mara 8 nimemuona Mtume. Safari moja nilimuona Mtume nikiwa Singida, msikiti unaitwa Takwa Majengo, nimelala.
Nilimuona Mtume na nililia sana usingizini. So siku hiyo nilimuona yeye na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Ilikuwa katika vita vya Uhudi, watu wampiga Mtume nami nalia kweli kweli. Na ninatajia wale watu, ushawahi kumuona Utba? Basi ndo hayo majamaa hayo. Nikawa nasema basi na mimi nitoze. Basi akaja amiri wetu mmoja akundi ananiamsha, ambia shekhe unalia? Nikamwambia ah, umeharibu, usingeniamsha bwana we. Unaniamsha nini? Watu tuko Uhudi zetu huko. Watu tuko Uhudi. Kuna ufungaji fulani wa kilemba nitakuja kuutolea darsa yake. Huo ukiufunga Imamu Nawawi lazima umuone usiku. Tuseme mengi, tusiseme mengi. Niseme wajazakumullah khair wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeona eh? Si unaona online imerudi, unaona mchezo? Katika idadi kuikamilisha, ndugu yangu Muislamu, sala ya Mtume kuna ile salatu Ibrahimia. Mimi wacha nikuambie, miongoni mwa sala nyingi ninazozifanya nitakutajia sala tatu ambazo nakwenda nazo ama nne. Sala ya mwanzo sichoki, naipiga mara 1000 ile salatu Ibrahimia nzima. So ile ndio original, na aliulizwa kaifa nusalli alaika ya Rasulallah. Na watu wataniuliza shekhe, kitako kimoja? Kitako kimoja, kwa sababu hii ni rahisi kuliko kwenda kuvuta guta. Hii ni rahisi kuliko kwenda kujenga majitufali huko juu ya ghorofa huko. Hii ni rahisi kuliko kufanya kazi juani hii. Kwa hiyo ile salatu Ibrahimia huwa naipiga mara 1000. Ina maana nikisema Ibrahimia, si unaona hii tasbihi, maana yake nasema hivi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, hiyo ni moja hiyo. Allahumma salli mpaka namaliza mara 1000. Basi ufikiri inachukua muda, hata jisaa haliishi. Hata jisaa haliishi. Dhikri ya pili wa kuondosha maradhi na shida. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati labdani wa shifaiha nuri labsari wa dhiyaiha wa quti larwahi wa ghidhaiha. Maradhi yoyote, watu wanaondoka na saratani shingo ya kizazi, watu wanaondoka na maradhi mabaya ya figo. Binti mdogo figo zimefeli, zimefelishwa na nini? Nilimpigia binti mmoja isala ya Mtume akaanza kupandisha mashetani, hakuna cha figo, hamna cha nini. Hii unaipiga nayo mara 1000. Lakini huwa napenda kusoma salatu naria. Allahumma salli salatan kamila sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhal bil uqad wa tanfarij bil qurab wa tuqla bihi al hawaij wa tunal bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa istisqa al-ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi kulli ma'lum illak. Hiyo moja hiyo. Na hizi tulikuwa tukizipiga hata mpaka 600 tulivyokuwa Tanga wakati tunasoma. Hii ina mambo makubwa hii salatu naria. Sala nyingine ambayo hiyo naipendelea sana na hii imenipa msaada mkubwa, ndio hiyo shortcut. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Hii ipige mara 1575 a. Ukiwa umefeli ipige mara 1440, zote hizo riwaya zake ziko. Ipige hiyo ukiwa una udhu. Ukishamaliza, kwanza nikubashirie, kama una majini humalizi, lazima yaripuke, lazima ulie na utakuta kuna sijui niseme vipi, ukifanya mwenyewe utaifili. Hizi amali zina nuru, yani ukifanya hivi, yani unahisi kama unapaa, unatokwa na jasho, yani kuna raha fulani. Basi mimi unaweza ukanikuta mimi sina majini, mimi nasomea tu majini, sawa eh? Na Mwenyezi Mungu anahifadhi. Unakuta unaifanya, lakini ile halawa ile ladha inakuja, unajikuta tu unaweza ukasimama kama mwili una vibration, Allahumma salli ala, hasa ukifikiria malimwengu yale makubwa. Basi ukiona hiyo hata balagha ya malun, ujue unaanza kufika penyewe sasa. Basi kazana na hiyo hisia, ikija usiache, shikilia kisawasawa, dhukuru shida zako, dhukuru matatizo yako, utaona mambo yanakwenda namna kama hii. Hizi sala zinasaidia. Mimi unakuta hata vijana wangu wa kazi, yani kila anayenisogelea naamini ni mtu twahara. Yani mtu akikaribia kunidhuru tu, Yani kabla hajafanya yale madhara anaacha kazi mwenyewe. Angalia sala ya Mtume, mimi namsalia Mtume na kijana wangu anakuja tu, shekhe, naomba niende nyumbani kumwona mama. Nikamwambia kuna tatizo? Ah, wewe niachie tu, nataka niondoke leo leo. Nikamwambia siwezi kukuambia una tabia mbaya, lakini Mungu wewe ndo aliniletea mimi namsalia Mtume na leo wataka wewe kwenda mwenyewe na sijakukorofisha. Haya basi, amana zako hizi hapa, safari njema. La haula wala quwwata. Kaenda nyumbani, kakaa siku hizi siku mbili, siku ya tatu kafa yule kijana. Angalia mambo haya. Yani Mungu hajataka nifiwe pale, maana zahama zito. Namlea mimi, ueleze kafa na nini, ghafla tu kafa. Sasa kuna mambo makubwa mbali ya hizo pesa utayashuhudia mwenyewe wewe. Nisiseme mengi nikaja kusema yote mengine ni siri, sisemi. Fanya sala hiyo mara 1440. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.